When we agreed to enhance pay by 6% last year, there ensued a debate, and some of the employers have not implemented the 6% we agreed on last year. It is not right, it is unacceptable, and I am directing the ministry to work with the head of public service to ensure that every employer makes sure that we implement the 6% increase of salary that we agreed upon last year, and to quickly embark on the exercise to put together the next agreement so that we can take it forward in the next time. To all of you as the Kenyan workers, I agree with Dr. Atwoli that the city of Nairobi is the face of Kenya, and we must live in the city that has dignity. And I have joined hands with the county government of Nairobi to make sure that we complete all the link roads, to make sure that the city of Nairobi has motorable walkways and decent roads in different estates, especially in the informal settlements. We have also agreed with the city of Nairobi on how we are going to clean this city. As I talk to you, we have 20,000 young people under the Climate Works arrangement, because I made a commitment that we are going to clean Nairobi River and make sure that we develop additional social housing for the people of Nairobi to give dignity to the city of Nairobi. I went around the city of Nairobi 2 months ago, and we also agreed that the children of Nairobi who today don't have as much school facilities and infrastructure as other counties will benefit from additional government support so that all the children in the city of Nairobi, especially those who live in informal settlements and attend informal schools, are graduated to public schools where they can get proper education paid for by the government of Kenya. I want to thank the members of Nairobi, the members of parliament from Nairobi County, and some of them are here, for the partnership that we have worked on to make sure that both the children of Nairobi go to school and the city of Nairobi benefits from the Climate Works program that will employ more young people. And we are going to be transitioning to another 40,000, to another 20,000 to make it 40,000 shortly as we graduate into the budget next month. So wale wote ambao wanashiriki katika kazi hiyo ya Climate Works, wale wanashiriki, na mimi naona nafikiri wengine wao wako hapa, wale wanafanya kazi katika affordable housing, mimi nataka niwaeleze ya kwamba hii nchi yetu itajengwa na sisi kama wafanyikazi wa taifa letu la Kenya. Affordable housing itatupatia ajira, pia itatupatia mahali pazuri pa kuishi, kuondoa wananchi wengi wanaoishi katika vitongoji duni. Na mimi nataka niseme ya kwamba vile mumeuliza, mmoja wenu ameuliza ya kwamba mnataka kutumia payslip katika kuaccess mambo ya affordable housing. Hiyo ni maneno mzuri sana. As long as we are discussing how we are going to occupy the houses, whether by deposit, wale wako na deposit, yule ambaye una deposit peleka payslip, tutapangana na wewe tujue vile utapata nyumba uishi mahali pazuri. So tushirikiane namna hiyo, tufanye kazi hiyo kwa pamoja, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba Kenya itabadilika. Nilikubaliana na watu wa China. Wakati nilienda China, pengine watu wengi walikuwa wanafikiri tumeenda kukopa madeni zaidi. Hapana. Tulikubaliana ya kwamba tutajenga barabara kutoka Rironi kwenda Nakuru, baadaye mpaka Malaba, lakini sio kwa madeni. Hapana. Tutajenga barabara hiyo Kutumia investment. Vile tumejenga expressway kutoka airport mpaka mjini Nairobi, hatujatumia pesa ya serikali, na hiyo pia tutafanya hivyo. Hata hiyo reli tutatoa Naivasha tupeleke mpaka boda yetu na Uganda, vile vile itakuwa kupitia kwa barabara ya investment, sio kwa madeni, kwa sababu nimesema ya kwamba lazima tupunguze madeni kwa sababu inaweza kuharibu nchi yetu, na tutumie mbinu mbadala, a different approach, a much more innovative approach to carry out development in our country, and it is doable and it is possible. Kwa hivyo tushirikiane katika njia hiyo, na mimi nataka niwaulize Wakenya wote tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Uchaguzi inakuja 2027 na Wakenya wataamua mambo ya uchaguzi 2027. Kwa sasa tushirikiane, kila mtu afanye kazi mahali ameajiriwa. Ikifika wakati huo kutakuwa na mtihani 2027, kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea, wale wataanguka mtihani wataenda kulima, na dunia itasonga mbele. So Kenya inatakikana tuwe namna hiyo, tukijua ya kwamba tusiharibu muda wetu mkubwa tukigombana, ugomvi pande hii, sijui nani atafanya wapi, sijui nani ndio nini. Hiyo ni mambo ambayo haiwezi kutusaidia kwa sasa. Kwa sasa tuzalishe chakula, tusaidie wakulima wetu, tusaidie kilimo.